Zamani sana, kabla ya majumba na magari, kabla hata ya maandishi, watu waliishi kwa kubadilishana bidhaa moja kwa moja. Mtu mwenye ng'ombe alimbadilishia maziwa yake mtu mwingine mwenye mahindi. Lakini kulikuwa na tatizo. Vipi kama hutaki mahindi? Au kama ng'ombe wako ana thamani zaidi ya ndoo moja ya nafaka? Hapo ndipo watu wakaanza kutafuta njia ya kurahisisha mambo. Katika mji wa kale wa Lydia, leo hii sehemu ya Uturuki, mnamo karne ya saba kabla ya Kristo, mfalme mmoja aliyeitwa Alyattes alitengeneza sarafu za kwanza zilizotengenezwa kwa mchanganyiko wa dhahabu na fedha unaoitwa electrum. Hii ndiyo iliyokuwa hatua ya kwanza ya pesa kama tunavyoijua leo. Watu wakaanza kuamini katika thamani ya kipande kile kidogo cha chuma. Kwa mara ya kwanza, haikuhitaji kubeba mifuko ya nafaka au wanyama sokoni. Pesa ikawa rahisi, nyepesi na ya thamani iliyokubalika na wote. Miaka ilivyopita, dola nyingi zilitengeneza pesa zao wenyewe. Wachina wakawa wa kwanza kutengeneza noti za karatasi wakati wa nasaba ya Tang, takriban karne ya saba. Ilikuwa mapinduzi makubwa. Sasa thamani iliandikwa kwenye karatasi na si lazima iwe dhahabu au fedha halisi tena. Kadri dunia ilivyobadilika, benki na serikali zikachukua jukumu la kutoa na kudhibiti pesa. Zikaanzisha vitu kama benki kuu na sarafu ya kitaifa. Dunia ikazidi kwenda kidigitali hadi kufikia leo ambapo unaweza kutuma pesa kwa kubofya tu simu yako. Na sasa pesa iko kwenye hatua nyingine mapya, sarafu za kidijitali kama Bitcoin ambazo hazihitaji benki wala serikali. Zinatumia teknolojia inayoitwa blockchain ambayo ni kama daftari la siri la kidijitali linalohifadhi miamala kwa usalama. Kwa hivyo, pesa ilianzia wapi? Ilianzia na biashara ya kubadilishana mali, barter. Ikageuka kuwa sarafu za dhahabu, silver huko Lydia. Ikabadilika tena kuwa noti za karatasi na baadaye pesa ya benki. Sasa tunaishi enzi ya kadi, simu na sarafu za kidijitali. Na nani alibuni pesa? Hakukuwa na mtu mmoja, bali jamii tofauti kwa nyakati tofauti. Lakini Mfalme Alyattes wa Lydia anatajwa kama mmoja wa waanzilishi wa sarafu ya kweli. Mimi naitwa Rich Pro, nimepita tena.